Waziri wa Ulinzi wa Israel, Israel Katz, ameonya vikali kuwa nchi yake haitovumilia kundi la Kiislamu lenye msimamo mkali kutishia mipaka na raia wake. Kauli yake inafuata kukiri kwa mara ya kwanza kwa jeshi la ulinzi la Israel IDF kwamba linaendesha operesheni nje ya eneo la mpakani la Golan Heights. Katz alithibitisha kuwa jeshi la Israel limeharibu uwezo wa kimkakati nchini Syria unaoonekana kuwa tishio. Yeyote anayefuata njia ya Assad atamaliza kama Assad, alionya, akiwalenga viongozi wapya wa waasi wa Syria. IDF imepewa maagizo ya kuanzisha eneo la ulinzi safi kusini mwa Syria ili kulinda raia wa Israel na wakazi wa Golan Heights bila kuweka uwepo wa kudumu wa Israel. Wakati huo huo, nchi za Kiarabu zikiwemo Misri, Qatar na Saudi Arabia zimelaani hatua za Israel katika eneo la mpakani. Mataifa haya yanaituhumu Israel kwa kukiuka mamlaka ya Syria, sheria za kimataifa na makubaliano ya mwaka 1974 ambayo Israel inadai yamevunjika. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar alielezea hatua za Israel kama matumizi mabaya ya hali tete ya Syria. Matamshi hayo yalitolewa kufuatia ripoti zinazodai ambazo zilikanushwa na Israel kwamba wanajeshi wa IDF walikuwa wakielekea Damascus. Jeshi la Israel lilipuuzilia mbali madai hayo kama habari za uongo, lakini likakubali operesheni za kiusalama katika eneo hilo. Naye Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alitoa msimamo wake akisisitiza kupinga mgawanyiko wowote wa ziada wa Syria. Uturuki ambayo inahifadhi mamilioni ya wakimbizi wa Syria ilisisitiza dhamira yake ya kudumisha umoja wa ardhi ya Syria. Hatuwezi kuruhusu Syria kugawanywa tena, Erdogan alisema, akilaani hatua za Israel na kuahidi kupinga mashambulizi yoyote dhidi ya mamlaka ya Syria. Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki ilieleza msimamo sawa, ikiituhumu Israel kwa kuendeleza mtazamo wa kinyakuzi na kudhoofisha amani na utulivu ambao Wasyria wamekuwa wakitamani kwa muda mrefu. Katika tukio linalohusiana, jeshi la majini la Israel liliendesha operesheni kubwa Jumatatu usiku likilenga na kuharibu meli za Syria. Operesheni hiyo iliyoelezwa kuwa mafanikio makubwa na Katz ilihusisha meli za makombora zikisababisha uharibifu mkubwa wa uwezo wa majini wa Syria. Hatua hiyo ni sehemu ya mkakati mpana wa Israel wa kudhoofisha vitisho vinavyoweza kuhatarisha usalama wake. Huku mvutano ukiongezeka, hatua za Israel katika eneo la mpakani na kwingineko zinaendelea kulaaniwa, zikiibua maswali kuhusu mustakabali wa utulivu wa eneo hilo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.